Nitaje madhara machache ya kitu inaitwa mazoea. Mazoea kwa mfano kanisani, mazoea huchelewesha ufungulivu. Mtu yoyote anayezoea ibada, mtu yoyote anayezoea mtumishi wa Mungu, mtu yoyote anayezoea madhabahu, ufungulivu wake huwa unachelewa. Ni kwa nini unachelewa? Kila kitu kinachokuwa kinaendelea kanisani huwa anakiona ni cha kawaida. Watu wakiambiwa funga na kuomba, ameshazoea kufunga, ameshazoea kuomba. Kwa haoni kama yale maombi yana faida kwake, haoni kama yale maombi yanaweza mvusha, haoni kama yale maombi yanaweza yakawa ni funguo ya yeye kufunguka. Kwa nini? Kwa sababu ya mazoea. Manake mtu mwenye roho ya mazoea kanisani, pepo kila wakati zinakuwa zinamrudia. Ndo pale umekuja kanisani vizuri, umeombewa vizuri, umefunguka vizuri, baada tu ya kuanza kuletaleta mazoea ya ibada, mazoea ya watumishi wa Mungu, mazoea ya sadaka, mazoea ya kila kitu, pepo zikirudi kwako ndugu, unakuwa ni mara mbili ya mwanzo. Manake hali yako ya mwanzo inaweza kuwa nzuri kuliko unayoendelea nayo. Ndo wakati mwingine hatutaki kushangaa sana watu ambao wanakuja akiwa wazuri baadaye wanaharibika. Ni mazoea. Kwa hakikisha unapokuwa ibada, hakikisha unapokuwa kanisani unaepuka kuzoea ibada, unaepuka kuzoea watumishi wa Mungu, unaepuka kuzoea maombi, unaepuka kuzoea madhabahu. Na ndipo pale ambapo madhabahu itageuka baraka kwako. Ndipo pale ambapo madhabahu itageuka funguo ya mafanikio kwako. Ndipo pale ambapo watumishi wa Mungu watageuka baraka kwako. Lakini pia mtu ambaye ana roho ya mazoea akiwa kanisani ni mtu ambaye anachukia maombi. Anajikuta tu muda wa kuomba ajisikii kuomba. Anajikuta tu muda wa kuomba anakata tamaa. Anafika mahali anajiona alishaomba maombi yote. Anajikuta alishafunga sana. Anajihesabia haki kwamba mimi mbona nimefunga sana, mbona nimeomba sana, mbona nimeombewa sana. Biblia inasema kwenye Wathesalonike wa kwanza 5:17, ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Mtu mwenye roho ya mazoea, maombi yake yana kikomo. Maombi yake yana limit. Anaweza sema tunafunga hii wiki, Mungu asiponibariki kwa heri. Haleluya. Mungu anaposema, Biblia inaposema tuombe bila kukoma, maana yake anaelewa kuna wakati tunaomba, kuna wakati tunachoka, kuna wakati tunaomba hatujibu, kuna wakati tunaomba hatuponi, kuna wakati tunaomba hatufunguliwi, kuna wakati tunaomba hatubarikiwi, kuna wakati tunaomba hatuinuliwi. Maana yake hata kama umeomba hujabarikiwa, omba tena. Hata kama umeomba hujainuliwa, omba tena. Hata kama umeomba hujapata kazi, omba tena. Na wakati utakapoomba bila kuchoka, utakapoomba bila kukata tamaa, utakapoomba bila kuvunjika moyo, Mungu lazima atakubariki. Utakapoomba bila kukata tamaa, lazima utafanikiwa. Kwa hiyo shetani anapoweka roho ya mazoea ndani yako, unajikuta hauwezi kuomba na wala hujisikii kuomba, na hutaki kusikia vitu vya maombi, hutaki kusikia vitu vya kanisani. Roho ya mazoea pia inasababisha mtu anashindwa kuinuka kwenye kazi. Unaweza fanya kazi ofisini muda mrefu, unaweza fanya kazi muda mwingi, lakini tu kwa sababu ndani yako umewazoea wafanyakazi, kwa sababu tu ndani yako umemzoea kiongozi, kwa sababu tu ndani yako umezoea wateja wako, ndio pale utajikuta hauwezi kuinuka kazini. Maana bosi akitaka kukuinua anaona huyu ataleta masiara kwenye kazi, anakuacha hapo, anainua mtu mwingine. Tamani sana roho ya mazoea iondoke ndani yako, maana roho ya mazoea ikitoka ndani yako, nafasi yako lazima itarejea. Roho ya mazoea ikiondoka ndani yako, lazima utadumu kwenye nafasi yako. Roho ya mazoea ikiondoka ndani yako, lazima maisha yako yatabarikiwa na maisha yako yatafanikiwa, lakini pia maisha yako yatakuwa ya amani.